Hukumu ya kucheza mpira na kuangalia mpira, hapa ni vitu viwili tofauti. Kucheza mpira ni halali katika Uislamu, lakini kwa masharti. Lazima utekeleze masharti yafuatayo. Lakini kuangalia mpira, tutakuja kuangalia uharamu wake inatokea wapi. Kucheza mpira madamu umetekeleza masharti ambayo dini imeweka kwa ajili ya kujenga mwili na kufanya mazoezi na kuchunga afya yako, haijakatazwa hiyo. Wanazuoni wameijuzisha madamu umetekeleza masharti haya. Jambo la kwanza, sharti ya kwanza, isikuweke mbali na swala. Time ya swala ikifika, inatakana mpira isimamishwe, watu waende wakaswali. Leo vijana wengi hapo wanacheza mpira, swala inaadhiniwa, inakimiwa, wao wamo ndani ya mpira tu, mpaka inafika swala zote inapita, magharibi, ishai, alasiri inapita mbele yao. Wengine Ramadhani hawafungi kwa sababu wanakwenda kucheza mpira. Sasa hii inakuwa ni haramu, Sheikh. Swala yote ambayo inakuweka mbali na ibada kama hizi ni haramu, Sheikh. Hii mpira isikuvue nguo ikakuacha uchi, we mwanamme, mapaja yako isionekane. Mtume sallam ameitaja hii katika Sahih Bukhari, anasema al-fakhidhu aura. Katika riwaya nyingine, ma baina surra warukba aura, mapaja ya mwanamme ni uchi, haifai kuonekana na mwanamme mwenzie, wacha kuonekana na mwanamke. Kilichoko baina ya kitovu ya mwanamme na magoti yake hapa katikati, hii ni uchi. Kwa hivyo unapocheza mpira, vaa tracksuit ndefu, alafu vaa huku juu, manake isionekane kuanzia kitovu chako mpaka kwenye mapaja yako, isikuache uchi manake. Leo vijana wengi hapo wanacheza na mabaktura zile kaptura, wengine wanacheza na zile zinaitwa nyanya pensi. Hii zote inakuwa ni haramu mtu kuvaa vitu kama hivi unapocheza mpira. Mpira isikupeleke katika mambo ya haramu kama kusikiza mziki, kucheza kamari. Leo mipira nyingi hizi ni mambo ya kamari tu, Sheikh. Kamari ndo ambayo inatawala sasa hivi. Timu gani ambayo itashinda, gani ambayo itashindwa? Watu wanafuatilia mambo ya kamari, na kamari ni katika madhambi makubwa ambayo vijana wengi leo wamepotea kwa sababu ya mambo ya kamari haya na mambo ya miziki. Mpira vile vile isilete uadui baina yenu kiasi ambacho leo watu hawazungumzi, hawatoleani salamu, kisa na maana huyu jamaa timu yake ilinishinda akanicheka, basi alinicheka tu, basi mimi na yeye kuanzia leo sina haja naye, salamu pia siitikii. Sasa ni kitu gani? Hii ni mchezo tu jamani, isilete uadui baina yetu. Umefahamu? Mpira isimfanye mtu kumuumiza mwenzie. Umefahamu? Kwa sababu kumuumiza ndugu yako Muislamu kwa sababu ya mpira ni katika mambo ambayo imekatazwa katika dini. Leo ukiangalia mipira inayochezwa hizi mpira za ligi mfano duniani, namna watu wanavyokanyagana, wanavyoumizana, ambulance iko pale, wanakodisha madaktari wale ambaye ni mabingwa